Yusuf Diwan Online TV.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunawakumbusheni ndugu zetu mlio katika maeneo mbalimbali ya kwamba ule uradi wetu wa kila mwaka umefika, kwa maana ya zile sadaka zenu ambazo huwa tunazikusanya kwa lengo la kuwasaidia wale watu ambao wasiojiweza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, ni miaka kadhaa sasa tumekuwa tukilifanya hilo na ndugu zetu mmekuwa hamtuangushi katika hilo. Ndugu zangu katika ardhi ya Ufaransa wamelifanya hilo mara nyingi sana. Ndugu zangu katika ardhi ya Uingereza wamelifanya hilo mara nyingi sana. Ndugu zangu katika ardhi ya Qatar wamelifanya hilo mara nyingi sana. Ndugu zangu katika ardhi ya Marekani, hapo ndio hasa usiseme wao hushindana kabisa katika kheri hii. Lakini kadhalika na ndugu zangu katika ardhi ya Omani nao hawakubaki nyuma. Katika ardhi ya Kongo nao hawakubaki nyuma, na hata Zanzibar nao wanasema hapana, nasi tupo bega kwa bega nawe katika kuhakikisha majambo yanakwenda vizuri kabisa. Ndugu zangu, bila shaka tumeandaa dua maalum mnamo mwezi mosi wa mwezi wa Ramadhani, kwa maana siku ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa yoyote yule ambaye atakayetuunga mkono kwa kutoa sadaka yake maalum ili tukusanye zile sadaka, kwa sababu sisi tuna makundi ya watu wa aina tofauti tofauti ambao hao watu wanatutazama sisi, wanatuambia shekhe, je, Ramadhani ya mwaka huu itakuwaje kwangu? Basi bila shaka unaonaje kama kitatoka kitu katika mikono yako kiende kikasadi, kwa maana kikatumike kwa ajili ya mtu huyu ambaye yeye alikuwa hajui kwamba Ramadhani itakwendaje. Wewe uwe umemfutarisha, uwe ndio ambaye ulisababisha yeye kupata daku, uwe ndio yeye ambaye umesababisha yeye kufunga kwa furaha na amani. Bila shaka Mola wako naye atakutazama kwa jicho la hurma. Mwezi wa Ramadhan tunaita kuthratu abwabil khairi wal ihsani fi shahr Ramadhan, ni mwezi ambao bila shaka kuna wingi wa milango ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huifungua milango hiyo kwa watu kufanyiana kheri, lakini kadhalika kwa watu kufanyiana ihsani za aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufungua milango ya neema, milango ya faraja. Wama min sadaqati a'zam fi hadha ash-shahr al-fadil fi hadha ash-shahr al-fadil min it'ami at-ta'ami wa iftari as-sa'imin la siyama al-fuqara minhum wa dhawul hajja. Lakini hakuna sadaka iliyokuwa bora zaidi na yenye malipo bora sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko sadaka ambayo inayokwenda kutolewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo ni sadaka itakayopelekea wale wenye hali duni na wao waweze kupata chakula, hali ya kuwa mchana wa Ramadhani wamefunga, inapofika maghribi ya Ramadhani wanaftari kwa futari ambayo Iliyotokana na wewe. Fahamu kabisa hilo ni jambo kubwa zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa makubwa na mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, la siyama alfuqara, hasa hasa kwa wale ambao wao ni mafakiri, hali zao ni duni na zinatisha, tuwashike mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hebu tukusanye hizo sadaka biidhnillah itapofika mwezi mosi, ili tuwatembelee na kadhalika tuwapatie waftari kilichotokana na mikono yako, makubwa yatakwenda kupatikana biidhnillah. Wadhaul haja, lakini kuna watu wengine wao sio mafakiri, lakini hali zao ni duni, yani wana haja, wana mahitajio ya aina mbalimbali. Ewe ndugu yangu, tushike mkono ili tufanikishe hili biidhnillah. Na yoyote yule ambaye mwenye imani ya kweli iliyokita katika moyo wake, wallahi akiona ujumbe huu tu hapo hapo atasikia mwili unasimka, na bila shaka naye atachukua jitihada za maksudi kabisa ya kulifanya hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walaqad hathana shar'u alhanifu nahnu almuslimin, bila shaka imetuhimiza sana sheria tukufu ya dini tukufu ya Kiislamu. Sisi Waislamu imetuhimiza nini? Waraghabana, na sheria ikatupendelea ala ightinami alkhairat, ya kukusanya kila kilicho na kheri, katika kufanya kila kilicho na kheri, fi hadhihi alayami alfadilati at-tayyiba, katika masiku haya yenye fadhila kubwa na yaliyo masiku mazuri, haswa kwako wewe mwenye moyo safi ambaye unaguswa na khairat ambazo zinatakiwa zifanyike katika siku hii. Vuta picha wewe ndugu yangu, umetoa sadaka yako, alafu kadhalika sadaka ile ikaenda kwa mafakiri na maskini pamoja na wale dhaul haja, alafu tunanyanyua mikono tunasema ya Rab, e Mola wetu, ndugu yetu fulani aliye katika nchi fulani, ya Rabbi ametoa sadaka yake kwa ajili ya kuwatazama waja wako. Mola wangu ya Rab, tunakuomba huyu naye ana haja zake na shida zake kwako, ya Rabbi mfanikishie majambo yake. Unahisi Mwenyezi Mungu atakuacha mkono? Haiwezekani. Allah atakufanyia mepesi mambo yako na Allah atakuondolea huo mtihani unaokusibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukitazama katika hali ya namna hiyo, ni katika matukio anayoyaridhia Allah, kwa kuwa tumelifanya analoliridhia Allah, na kisha tukanyanyua mikono tukamwambia Mwenyezi Mungu, nasi tuna yetu, tunaomba utufanyie. Bila shaka Mola wetu atatufanyia majambo yetu maadamu tayari tumeanza kutanguliza lile la kwake ambalo yeye Allah subhanahu wa ta'ala analiridhia na analipenda. Kwa nini analiridhia na analipenda? Ni katika hali ifuatayo. An Zaid ibn Khalid al-Juhaini radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay. Anasema Bwana Mtume Muhammad, man fattara saiman, yoyote yule ambaye atakayemfuturisha mara kwa mara yule ambaye amefunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini nimefasiri mara kwa mara? Kwa sababu kitazama fatara, watu wa fani ya sarfa wanasema aslul kalima fatara, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi at-ta litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wa aini al-kalima fasara fatatara thumma uskinat at-ta'u al-ula faudghimat at-ta'u fi at-ta'i fasara fattara yufattiru taftiran. Na katika hali ya namna hiyo, hii ni binau litakthir, ni jengeo la wingi. Waqad yakunu fil fa'ili, yani wingi utakuja katika utendaji, na ndio kitendo hiki kinaleta wingi katika ule utendaji wa kumfuturisha mtu mara kwa mara. Yani kama una mtu ambaye unamfuturisha, usiridhike na huyo peke yake, basi kadhalika fanya na kwa wengine pia. Huyu unamfutarisha na wengine unawafutarisha. Hii ndio inaitwa man Bishadda, yani kwa kutia shada ta, man fattara saiman, yeyote yule ambaye atakayewafuturisha mara kwa mara watu waliofunga, kana lahu mithlu ajrihi, naye mtu huyo atakuwa na mfano wa malipo wa mtu aliyofunga, ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'a, kiasi ambacho hawezi kupunguza malipo ya mfungaji, bali yule mfungaji atapata malipo yake jinsi alivyofunga, na wewe uliosababisha yeye kuftari, na wewe Mwenyezi Mungu atakupa malipo yaliyo sawa na yule mfungaji namna alivyofunga. Katika hali ya namna hiyo, kisha tunanyanyua mikono tunasema, ya Rab, mja wako fulani aliye katika nchi fulani amewafutarisha watu wenye hali duni kwa sadaka iliyotoka katika mikono yake. Ya Rabbi, huyu naye ana shida zake, ana mitihani yake, ana mazito yake, anayo anayatamani atimie. Mola wetu nakuomba nawe yatimize majambo yake. Tunaamini hatuna hata chembe ya wasiwasi, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukufanikishia katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tukio hili ni katika matukio bora sana, ni katika matukio yanaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo, chukua fursa hii. Hii ndiyo kheri kubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi hivi sasa, tukusanye hizo sadaka, siku zimebakia chache sana. Ndugu zangu wa Ufaransa wao ni watu wa mbele sana. Ndugu zangu wa Uingereza ni watu wa mbele sana katika kuyafanya haya. Ndugu zangu wa Marekani watu wa mbele zaidi katika kuyafanya haya. Basi bila shaka tunachukua fursa hii kuyafanya haya, na ukishatuma sadaka yako biidhnillah, tunaomba na majina yako, ili tunaponyanyua mikono kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, tumwambie ya Rabbi, mja wako kadha, ya Rabbi, mja wako fulani, ya Rabbi, mja wako fulani amefanya katika yale unayoyaridhia, lakini naye ana shida zake kwako Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mfanyie katika kile anachotamani kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Chukua namba zetu hizo, tuwasiliane hivi sasa, tukupe utaratibu biidhnillah. Tekeleza huo utaratibu, alafu tutanyanyua mikono siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mola wetu ni msikivu, Mola wetu anajibu dua, Mola wetu ni mkarimu, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
Inni a'udhu bijalali wajhika al-karim min kulli shaytanir rajim.